Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Linah Sanga. Pamoja na huyu mpenzi wake Linah ambaye Mange Kimambi bwana aliweza kutoa taarifa moja hivi kipindi kile ambapo hili penzi ndo linaanza. Hili penzi ambalo ni la Linah pamoja na huyu jamaa. By the way, huyu jamaa anaitwa Hosea Kobla, anajiita Hosea Kobla. Huyu jamaa bwana Mange Kimambi kule aliwezaga kutoa taarifa kutoka kwa mdada mmoja hivi ambaye alimletea taarifa Mange Kimambi kwamba bwana yule mdada sasa anasema kwamba huyu mshikaji mimi alikuwa ni bwana wangu kipindi nipo chuo, sijui mpaka sasa hivi jamaa bado pia yuko chuo, na huyu jamaa yani yeye hana pesa. Kazi yake ni kuganda tu na nini. Aliongea vitu vingi kweli vya ajabu ajabu sana. Kwa sasa watu wakasema kwamba sasa kama huyu jamaa ni Mario, Linah kwa nini kampenda mpaka sasa hivi bado wako pamoja? Watu wakasema kwamba tuwape tu muda, tuwape muda, watakuja waachane sijui nini. Lakini ndio hivyo, siku zinaenda, miaka inakatika, siku zinasogea na watu bado wako pamoja. Watu bado wako pamoja. Sasa Juma Lokole pia aga hawapendi sana hawa watu, Linah pamoja na huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa yeye ni mrefu sana, alafu Linah ni mfupi sana. Sasa hata katika labda katika mapenzi yao na nini, wanapokuwa labda sehemu fulani wameenda kula bata na nini, Linah akiwa yani wakitaka kujichumu wamesimama hivyo wanapata shida sana. Lakini vile vile kuna posti zingine ambazo Juma Lokole hapa naona kazi posti ambazo zinamuonesha tu Linah akiwa na huyu jamaa wakiwa na enjoy na nini. Juma Lokole akaja akasema kwamba he, jamani jamani jamani, kaa hapo kwanza nicheke. We kijeba Linah, hebu njoo kwanza hapa, nina kikao na wewe. Huyu baba atakuvunja uti wa mgongo. He, watu wafupi na mabangusa wapi na wapi. Anasema kwamba wala hata vinogi, huyu kaka anaishi Zanzibar, ni mshikaji wa kanisa sana na ana pesa sana, apendi mtandao. Nasikia he Linah, usimfilisi kaka wa watu. Anasema kwamba ana mtoto mdogo, kwamba ana mtoto mdogo huyo, kwamba ana mtoto mdogo huyo kaka jamani. Kwanza wewe Linah si una bwana mpya wewe. Anasema kaa jamani, wasanii shikamoo. Anasema kwamba fanya yako, kwamba ngoja nifanye yangu, nitulie mengine, connection ya jana Mbudia. Unaona bwana. Lakini vile vile Juma Lokole hajaishia tu hapo, akaja tena kupost tena picha. Ni video hii ambayo inamuonesha Linah akiwa na huyu jamaa yake wakiwa kwenye yacht na nini. Sasa Linah alikuwa amesimama na huyu jamaa alikuwa anajaribu kama kumchumu hivi, ikawa ni shida kweli kweli. Kwa sababu huyu jamaa ni mrefu kwa kumchumu manake mpaka iname. So Juma Lokole akaja akasema hapo kwanza nicheke, raha ya penzi vimo viendane. Sasa Linah Sanga, we na huo uanduje wako na huyo bwana wako mrefu mpaka anataka kufikia nyayo, ilobusu linapatikanaje? Kwamba sasa Linah Sanga wewe ni andunje, huyo bwana wako mrefu mpaka anataka kufikia nyaya. Anasema kwamba hilo busu linapatikanaje? Anasema kwamba ila Linah ana moyo sana, kaa utatolewa mgoro dadangu. Anasema wewe, je, wewe unapenda mabwana bwanako aweje, awe mrefu awe mfupi? Manake ameweza kuuliza mashabiki zake. Hii utatolewa mgoro sijui ndo nini. Huyu hapa kaja akasema kwamba wewe hujui tu mwanamke awe mfupi mwanaume awe mrefu ndo inanoga, pumbavu wewe. Sasa kwamba mimi napenda bwanangu awe mrefu, kwa nini? Maana mimi mwenyewe mfupi. Sasa nikiolewa na mwanaume mfupi mtoto wetu inakuwaje? Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kuna mademu inatakiwa serikali iwape kwamba VAR sababu wanadanganyika. Mwingine sasa kwamba mbona umefoka sana Juma Lokole, una nini na huyo kaka? Kwamba bwana Juma Lokole mbona umefoka sana? Kwa sababu kwamba caption ni ndefu kama sala ya toba, wewe sema huyo jamaa amekukosha Juma, acha kuzingua zingua.
Sasa kwamba usikute Juma naye danga lake huyo. Kwa sababu kwamba pesa Juma pesa kaitoa wapi? Ka labda kwa sababu kwamba huyu kaka inawezekana alikuwa bwana wako, hebu acha kutufokea bwana. Kwa sababu kwamba Juma mbona mapovu sana mengi. Kwa sababu kwamba jisafishe mpumbavu wewe. Mwingine sasa kwamba amkeni amkeni jamani Juma. Kwa sababu kwamba ana pesa wapi huyo duka la Vinyago Town, kwamba yupo duka la Vinyago Town anasambaza kutafuta wageni apate riziki. Anasema kwamba na yeye hilo jina kubwa kwamba na yeye hilo jina kubwa kuwa ana pesa hapo kwanza nicheke, maana mimi mwenyewe namuelewa sana huyu jamaa, kazi yake ni kusambaza vinyago. Sasa kwamba na hilo pua zaidi ya kilo 3 jamani. Kwa sababu kwamba sasa wewe mtoto wa kiume kinachokuuma ni nini? Au ulikuwa unataka? Sasa kwamba kaa huyu Juma bwana, mbona makasiriko kama umeibua bwana, unamtaka nini? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Ramadhani hii tutaona mengi sana. Huyu kaka manake kwanza nicheke, navyojua anapenda sana wazungu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Zanzibar ipi, njoo huku Mbezi ya juu, amejaa kama punje ya mchele huyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba eti atamvunja uti wa mgongo, we Juma umejuaje? Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, LINAH shikamoo kwa kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema ndio maana mimi najiulizaga hawa wasanii huko chini vipi? Huyu mwingine akaja akasema kwamba fahamu mambo yanaongeza utamu kwenye mahaba. Unasema kwamba yani kweli kabisa unakubali kutoa buku nzima kwa ajili ya umbea. Mwingine akasema kwamba Juma uko sure ili kwamba uko sure huu mwezi umefunga kweli au umeshinda njaa? Mwingine akasema kwamba huyu mdada anahangaika kila mwanaume yeye na huo ufupi wake anakomaa, atakomaa. Mwingine akaja akasema kwamba huyu mpaka huyu anaishi, kwamba huyu mkaka huyu aishi Zanzibar bwana. Kwa sababu kwamba pesa hizo kazitolea wapi jamani? Mbona kama ndo yeye kwamba kama mbona kama ndo yeye asifikirie kama na pesa hizo labda za kubadilisha hivyo vifulana. Okay.